Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 12, lesson 12. Na katika somo hili tutaona maana na matumizi ya maneno saba ambayo ni my, your, his, her, its, our na their. Na tutaona maana ya kila neno na namna linavyotumika kupitia mifano ambayo tunayo. Tuna jumla ya mifano 9 ambayo itatusaidia kuona maana na matumizi ya haya maneno. Na baada ya kuwa umeshajifunza hapa, ni jukumu lako sasa kufanyia mazoezi ili uyaelewe haya maneno kwa upana kupitia masomo ambayo tunayo hapa kwenye channel na pia kupitia vitu mbalimbali ambavyo wewe mwenyewe binafsi unatumia kujifunza, iwe labda ni kwa kusikiliza, iwe ni kwa kusoma. Popote utakapokutana na haya maneno, kama utakuwa makini kuyasikiliza hapa, basi hayatakusumbua tena kujua yanamaanisha nini hapo utakapokuwa umeyakuta. Na tuanze na mfano wa kwanza tulionao katika somo hili. Mfano wetu wa kwanza ni hapa: this is my favorite song. This is my favorite song, inayomaanisha huu ni wimbo ambao ninaupenda sana, au unaweza kusema huu ni wimbo wangu kipenzi, au huu ni wimbo wangu kipenzi sana. Manake huu ni wimbo ninaoupenda sana, ikiwa namaanisha favorite, inamaanisha kuliko vitu vingine vyovyote. Manake miongoni mwa nyimbo unazozipenda, huu ndio wimbo ambao unaupenda kuliko zile nyimbo zote. Favorite song. Lakini hapa kitu cha msingi cha kuzingatia katika hii sentence ni my. My inamaanisha yangu, langu, changu, zangu, vyangu, yangu. Manake katika umoja au wingi wa kile kitu ambacho kinakuelekea wewe ni chako, hili neno my litatumika. Kwa mfano, my family, familia yangu; my kids, watoto wangu; my friend, rafiki yangu. Kwa hiyo my inacheza katika maeneo yote yanayoelekeana na hayo maneno ya Kiswahili niliyosema. Kwa sababu ni wimbo, my favorite song, wimbo wangu kipenzi sana, au wimbo wangu ninaoupenda sana. Twende namba 2, example 2. I don't know your name. I don't know, utakumbuka inamaanisha sijui. Your name, jina lako. Your name, jina lako. Lakini your inamaanisha yako, chako, lako, zako, vyako, yako. Na pia your inasimamia kwa wingi, ambayo inaweza kumaanisha yenu, chenu, lenu, vyenu, zenu. Kwa mfano ingekuwa ni sijui majina yenu, ingekuwa I don't know your names. I don't know your names. Sijui majina yenu. Sijui, don't know your name. Kwa hiyo yako, your, yenu, your. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa umoja na wingi wa wewe au nyinyi, kwa upande wa yenu, zenu na vitu vinavyoelekeana na hivyo. Example 3. I need his address. I need, utakumbuka inamaanisha nahitaji. His address inamaanisha anwani yake. His address. His ni yake lakini wa kiume. Lakini his pia itasimama kwa maeneo kama lake, chake, vyake, zake na kadhalika. Kwa vitu vyote vitakavyokuwa vinamwelekea wa kiume kwa upande huu wa umiliki utatumia his. His car, gari lake. His family, familia yake. His kids, watoto wake. Lakini huyu anayezungumziwa ni wa kiume. His. I need his address, ninahitaji anwani yake. Number 4. I live in her house. I live in her house. I live in her house, inayomaanisha ninaishi kwenye nyumba yake au ninaishi ndani ya nyumba yake. Lakini hapo umeona his inasimamia wa kiume, sasa her inasimamia wa kike. Kwa hiyo vile vile kama ilivyokuwa kwa his, her itamaanisha yake, lake, chake, vyake, zake, yake, wa kike. His wa kiume, her wa kike. Her mother, mama yake, lakini huyu anayezungumziwa ni wa kike. Kwa mama yake mtu fulani wa kike. Her friend, rafiki yake, rafiki wa nani? Wa mtu fulani wa kike ambaye hatukumtaja jina. I live in her house, ninaishi kwenye nyumba yake, ninaishi kwenye nyumba ya mtu fulani wa kike. Number 5, don't touch its tail. Don't touch its tail. Touch its head. Don't touch its tail, touch its head. Inamaanisha usiguse mkia wake, gusa kichwa chake. Don't touch its tail. Don't touch its tail. Usiguse mkia wake, touch its head. Gusa kichwa chake. Hapa kitu cha kuzingatia ni its. Its utaona kwamba haina ule mkato wa juu ambao inakuwa ni mkusanyiko wa maneno mawili ambayo yatamaanisha it is. Hapa hakuna mkato, ni it na s vimeungana bila mkato wowote. Kwa hiyo its inamaanisha lake, yake, chake, vyake, zake, yake, lakini kitu, mnyama pamoja na vitu. Kwa hapa ni tofauti na binadamu. Tunaposema yake, vyake, lakini vya vitu vya ambaye si binadamu, iwe ni mnyama au vitu vingine vyovyote, labda meza, viti na vitu kama hivyo. Utakapokuwa unaonyesha umiliki kwa vitu kama hivyo utatumia its, lakini kwa binadamu ambaye ni mwanamke na mwanaume utatumia his na her. His kwa mwanaume na her kwa mwanamke, lakini kwa vitu pamoja na wanyama utatumia its. Kwa hiyo its tail utajua kwamba ni mkia wake. Wake yupi? Mnyama. Its tail au mdudu. Don't touch its tail, touch its head. Usiguse mkia wake, gusa kichwa chake. Number 6, we love our customers. We love our customers inamaanisha tunawapenda wateja wetu. Tunawapenda wateja wetu. We love peke yake inamaanisha tunapenda. We love. Na hapa neno la msingi la kuzingatia ni ile linalofuata our, ambayo inamaanisha yetu, vyetu, zetu, kwa sababu ni katika wingi. Yangu my, yetu our, my family familia yangu, our family familia yetu, my business biashara yangu, our business biashara yetu, our businesses biashara zetu, our families familia zetu, our lives maisha yetu na kadhalika. Kwa hiyo hapa tunaona our customers inayomaanisha wateja wetu. Kwa hiyo utashika hapa our kwa upande wa wingi, yetu, vyetu, zetu, letu na kadhalika. We love our customers inamaanisha tunawapenda wateja wetu. Twende kwenye mfano wa 7, example 7. Example 7 inasema I am proud of their success. I am proud inamaanisha ninajivunia au ninaona fahari. I am proud. I am proud of their success inamaanisha ninaona fahari ya mafanikio yao, au wengine wanasema ninaona fahari kwa ajili ya mafanikio yao, lakini namna nyingine ni kusema ninajivunia mafanikio yao. I am proud of their success. Success, mafanikio. Their ndio kitu cha kuzingatia hapa. Their ambayo inamaanisha yao, kama tulivyoona hapo kwenye mafanikio, their success, mafanikio yao. Kwa hiyo their, yao, lao, zao, vyao, vitu yao, familia yao, mazao na kadhalika. Their. Kwa hiyo maeneo yote ambayo kwa Kiswahili yatakuwa inahitaji kitu kama hicho utatumia their. I'm proud of their success. Ninajivunia mafanikio yao.
This is their family, hii ni familia yao. Their business is so big, biashara yao ni kubwa sana na kadhalika. Lakini kadri utakavyofanya mazoezi yako binafsi utazidi kuyaelewa haya maneno kwa urahisi zaidi, kwa sababu utaona namna mbalimbali yanavyotumika katika sentence. Number 8. Number 8, hard working is bitter but its fruits are sweet. Hard working inamaanisha kufanya kazi kwa bidii. Hard working. Hard working is bitter inamaanisha kufanya kazi kwa bidii ni kuchungu. Manake kufanya kazi kwa bidii ni kuchungu, manake kuna uchungu katika kufanya kazi kwa bidii. Hard working is bitter. Alafu tuna neno lingine hapa but inayomaanisha lakini. Its fruits. Fruits ni matunda. Sasa its fruits inamaanisha matunda yake. Matunda yake, its fruits. Kwa sababu tunachozungumzia hapa ni kufanya kazi kwa bidii. Hard working is bitter but its fruits. Kufanya kazi kwa bidii ni kuchungu, lakini matunda yake are sweet. Its fruits are sweet inamaanisha matunda yake ni matamu. Its fruits are sweet, ambayo unaweza ukaitumia hata katika sehemu nyingine ambapo unasema mti fulani uko hivi, lakini matunda yake ni matamu, but its fruits are sweet. Hard working is bitter but its fruits are sweet. Kufanya kazi kwa bidii ni kuchungu, lakini matunda yake ni matamu. Kwa hiyo utaona hapa its imetumika kwa tumeona mfano kwa namna nyingine its ikitumika kwa wenye matunda, its fruits. Kule tumeona its tail ambayo inamaanisha mkia wake, its head kichwa chake. Sasa hapa tunaona its fruits, matunda yake. Twende kwenye mfano wetu wa mwisho ambao ni example 9. You are my God. Kwa hili neno ni God au God. You are my God au you are my God. So I give you my heart, my soul and my spirit. You are my God. Peke yake inamaanisha wewe ni Mungu wangu. You are my God. Hiki kipengele hiki hapa, you are my God, wewe ni Mungu wangu. So, kwa hiyo au hivyo, I give you, ninakupa, my heart, moyo wangu, my soul, nafsi yangu, and na, my spirit, roho yangu. My heart, moyo wangu, my soul, nafsi yangu, my spirit, roho yangu. Kwa hiyo you are my God, wewe ni Mungu wangu. So, kwa hiyo, I give you my heart, ninakupa moyo wangu, my soul, nafsi yangu, and my spirit, na roho yangu. Kwa pamoja na kuwa you are my God, so I give you my heart, my soul and my spirit. Wewe ni Mungu wangu, kwa hiyo ninakupa moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu. Hapa nadhani hakuna jipya kwa sababu my umeshaiona, ambayo ndio hii hapa my tena, my, my, yangu, langu, changu, vyangu, zangu na kadhalika. Na baada ya kuwa tumeshaona mwanzo mpaka mwisho wa haya maneno saba kupitia mifano michache tu hii ambayo tumeiona, sasa nitarudia mfano mmoja baada ya mwingine kwa kusoma kwa Kiingereza tu, alafu utakuwa unafuatilia yale maneno saba ambayo tumejifunza na kuona kama unakumbuka maana ya kila neno. Lakini hapa tumeona kwa upande tu labda maana moja au mbili ya kila neno, lakini tumeona kwamba kila neno lina maana zaidi ya moja kwa upande wa Kiswahili. Kwa hiyo fanya bidii kufanya mazoezi mbalimbali ili angalau uweze kuzikamilisha maana zote kwa kila neno, iwe kwa kutunga mifano yako binafsi au kupitia sentensi tofauti tofauti au kujaribu kuyapachika ya maneno kwenye masomo 11 yaliyopita ambayo tumekwisha kuyaona mpaka sasa. Twende kwenye marudio. Number 1, this is my favorite song. This is my favorite song. This is my favorite song. Number 2, I don't know your name. Number 3, I need his address. Number 4, I live in a house. Number 5, Don't touch its tail, touch its head. Number 6, we love our customers. 7, I'm proud of their success. 8, hard working is bitter, but its fruits are sweet. 9, you are my God, so I give you my heart, my soul and my spirit. Kwa leo nitarudia tena mara ya pili mwanzo mpaka mwisho, usikilize tena kwa nafasi nyingine. This is my favorite song. 2, I don't know your name. 3, I need his address. 4, I live in a house. 5, don't touch its tail, touch its head. 6, we love our customers. 7, I am proud of their success. 8, hard working is bitter, but its fruits are sweet. 9, you are my God, so I give you my heart, my soul and my spirit.